Karibu tena, tuendelee na taarifa zetu ambapo jamaa na marafiki walijumuika kwa ibada za mazishi ya wanajeshi walioaga dunia kwenye ajali ya ndege juma lililopita na kuwaomboleza kama mashujaa waliojitolea sana kazini. Kanali Duncan Keitany amezikwa nyumbani kwake eneo bunge la Eldama Ravine, huku Meja George Magondu akizikwa eneo bunge la Kieni, kaunti ya Nyeri. Hata hivyo, baadhi ya viongozi waliohudhuria hafla hizo wanataka serikali kujizatiti na kumaliza visa vya wizi wa mifugo kama njia mwafaka ya kuwakumbuka wanajeshi hao. Clement Masombo anaarifu zaidi.
Baadhi ya wabunge sasa wanataka Rais William Ruto kuruhusu sehemu ya sheria za Kenya kufanyiwa marekebisho na kuwapa wanajeshi jukumu la kukabiliana na wizi wa mifugo katika sehemu zinazokumbana na changamoto hiyo. Haya yamejitokeza wakati wa mazishi ya Kanali Duncan Keitany, mmoja kati ya wanajeshi walioaga dunia kwenye ajali ya ndege Alhamisi ya tarehe 18 mwezi Aprili.
And we want to tell the president that we support him in whatever decision he's going to make.
That the blood of these soldiers who have died and perished in that helicopter crash, to use his opportunity as commander-in-chief to deploy the military in accordance to Article 241, subsection 3, B and C.
Kanali Keitany ameombolezwa na familia na marafiki kama aliyejitolea na kufanya kazi kwa bidii na kujali familia yake siku zote.
I want to say something. We got married on 18th of April 1995, and my husband passed on on 18th of April 2020. And I was asking God, why did it take place during our anniversary? And I said, I want to teach you something about marriage.
Kwingineko, Meja George Benson Magondu aliyekuwa rubani wa helikopta hiyo amezikwa nyumbani kwao eneo la Karimenu, kaunti ya Nyeri.
Tumekuwa na wewe leo, lakini baada ya hapa tutaondoka mahali tulikotoka, tutakuacha wewe na watoto wako. Lakini niko na imani ya kwamba weka Mungu mbele, Mungu atakuwa na wewe forever.
I say, as an instructor, you hope to get a student who takes first to the flying skill. And I think Magondu was one of the best students that I've trained. And also in terms of dedication, he was quite a dedicated officer.
Magondu mwenye umri wa miaka 31 alijiunga na kikosi cha wanajeshi wa angani mwaka 2012 na kisha kupata mafunzo mengine baadaye na kupanda cheo jeshini. Amekumbukwa kwa mapenzi yake kwa jamaa zake na bidii aliyoonyesha siku zote kazini.
You. I was the fire, you were the water. You knew the right things to say. You always fought for me and protected me. My brother was a great favorite with everybody. Goodbye, my brother. You deserve eternal.
George, you are my best friend, brother that I never had. It hurts me that you are no more. I will miss you, bro. May your soul rest in eternal peace.
Magondu na wanajeshi wengine wanane waliaga dunia pamoja na aliyekuwa mkuu wa majeshi nchini mwenda zake Jenerali Francis Ogolla. Wote walizikwa kulingana na tamaduni za majeshi ya Kenya. Ameacha mke na watoto watatu. Clement Masombo, KTN News, kaunti ya Nyeri.